Mtuwie radhi kidogo baada ya ukimya muda mrefu sasa, Danny Movie Recap tumekuja na mzigo mpya huu hapa kutokea nchi ya Nigeria. Huu mzigo unaitwa Celebrity Crush ambao unahusiana na masuala mazima ya kimahusiano. Huu mzigo bwana unawafaa wakina dada pamoja na wakina kaka ambao ndio wako katika ile engo ya mahusiano, ambao wanaangalia nani mtu sahihi kwao. Lakini pia unaambiwa kwamba mapenzi muda mwingine huwa yanakujaga tu, usiangalie pesa, usiangalie nini, lakini huwa yanakujaga tu hata kama ukiwa una pesa hauna pesa. Siku zote mapenzi ni hisia, na hisia zikikukamata hata kama ukiwa huna chochote kile, basi utazama tu. So tuende moja kwa moja tukaangalia huu mzigo ambao unaitwa Celebrity Crush, jinsi gani humu ndani wanadada au wanakaka mmezungumziwa vizuri kweli kweli. Let's go. Mzigo unaanza kwa huyu mwanadada hapa anaitwa Amaira. Huyu dada chumba chake kimejaa picha za msanii mmoja maarufu sana aliyeitwa Raymond. Humu ndani ametembea kwa jina la Ray Vibe, lakini mimi nitaenda na jina la Raymond. Upande mwingine Raymond anakuja kuamshwa na meneja wake, akikumbushwa kuhusu interview yake muhimu sana na Radio Nigeria. Huku Amaira anapata breakfast lakini anakula haraka haraka mpaka mama yake akawa anamsihi asije kupaliwa, na awe anaamka mapema sana ili kuweza kuwahi chuoni. Baada ya pale Amaira anainuka na kuondoka baada ya ujio wa Joshua. Joshua ni mwanafunzi mwenzie kutokea kule chuoni. Upande wa chuo Amaira ana ukaribu sana na kijana mmoja hivi anaitwa Joshua, na huwa wakikaa wanaongea mengi sana, maana kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanamuonea wivu sana Amaira kutokana na uhodari wake chuoni. Mara anaingia mwalimu na kumuuliza Amaira jina lake, kisha anamkumbusha kuwa alimwambia aende akaonane naye, lakini Amaira hakwenda ofisini kwake, hivyo akamwambia wakutane tena ofisini. Tuje upande wa Raymond sasa, akiwa tayari yuko ndani ya Radio Nigeria wakiendelea na interview. Waliongelea mambo mengi sana hasa hasa ya mahusiano. Manzi alistaajabu sana kusikia Raymond yuko single hali ya kuwa ana pesa na ni msanii mkubwa mno. Kisha akampa ofa ya kutoa tangazo. Raymond akatoa tangazo kwa mashabiki zake kuwa anahitaji mtu atengeneze video ya dakika moja tu kutumia wimbo wake mpya na amweleze ni kwa nini yuko single. Kisha amtag donge nono atapatiwa pamoja na ofa ya mlo wa usiku, yani dina. Wakati huo Amaira anasikiliza redio, anakuja Joshua na kumuuliza anachokifanya. Lakini baada ya Manzi kujibu kuwa alikuwa anasikiliza interview ya Raymond, basi Joshua alimind sana. Baadaye Raymond akaingia zake mtandaoni na kujirekodi, akihamasisha mashabiki zake kujirekodi na kutuma video ili wapate ofa ya dina. Tukumbuke Amaira alikuwa anamfuatilia Raymond kwa karibu sana na ni shabiki wake mkubwa sana. Kwa hivyo alikuwa anataka sana hiyo ofa imkute yeye. Kesho yake chuoni mabinti wanatambiana baada ya kuposti video zao, huku ndoto zao zikiwa kuwa na Raymond katika meza moja. Anakuja Amaira na Joshua wanaketi, lakini bado Joshua alikuwa akilalamika sana juu ya upendo wa ajabu wa Amaira kwa Raymond, huku akiuliza kuhusu kutuma video, kwa maana Amaira kwa Raymond ni kama vile celebrity crush, yani, unaelewa. Upande wa Raymond akiwa anafanya mazoezi yake ya muziki, meneja wake anamuita na kumuonyesha video za mashabiki wake ambazo aliomba atumiwe ili wapate kutoka naye dina. Baada ya masomo, Amaira akasogea kituoni ng'ambo kidogo ya barabara. Mara wakajisogeza vijana wawili na kumweka Amaira mtukati. Huku Raymond yuko na dereva wake anamwambia barabara unayopitaga imeharibika, hivyo inabidi watumie barabara nyingine. Wale vijana wakaanza kumletea usumbufu. Wakati huo Raymond anafika eneo lile na kushuka haraka kwenye gari kwenda kumsaidia. Walikuwa ni miongoni mwa vijana ambao wanawafahamu, kwa hiyo haikuwa tabu sana kuweza kumsaidia pale. Lakini Amaira anakuja kumtazama vizuri, anagundua ni Raymond, akazimia kwa ile shauku kubwa. Wale vijana wakampakia kwenye gari. Wakiwa njiani, Amaira anaamka na kuhamaki kuwa sio ndoto, maana msanii anayempenda yuko karibu naye. Basi mwamba anamchukua na kumpeleka mpaka nyumbani kwao. Amaira alijawa na furaha sana kupita kiasi. Asubuhi Amaira anamwambia Joshua kuwa alisaidiwa na Raymond. Joshua alicheka sana, lakini baada ya Amaira kumhakikishia basi tabasamu lote lilipotea na akaondoka zake. Upande wa Raymond anafanya mazoezi kama kawaida yake. Anakuja meneja wake na kumwambia kwamba apange appointment, kisha akamuonyesha video fulani hivi. Baada ya kutazama akasema atamchukua huyo huyo binti ambaye amemuonyesha. Japo meneja wake alimwambia wapo wengi sana zaidi ya yeye, lakini yeye alitaka aende na huyo huyo. Upande wa darasani sasa, mwalimu anafundisha, wanafunzi wako busy kutazama video fulani hivi ambayo ilikuwa inamhusu Amaira. Baada ya masomo, Amaira anamkimbilia Joshua na kumwomba msamaha. Hakujua kama angechaguliwa yeye, lakini pia hakujua kama Joshua angekasirika kiasi kile na kumwacha. Anarudi nyumbani, anakutana na mama yake akiwa kakaza uso na kumuuliza kwa nini sura yake iko mtandaoni. Amaira kwa uoga akaomba msamaha kwa mama yake, lakini mama yake akamkumbatia baada ya kumpiga na kuonyesha kabisa kukasirika, bali alikuwa na furaha sana sababu alimuona ni mtu sahihi kwa binti yake. Mara simu ya Amaira inaita, alikuwa Patrick, meneja wa Raymond. Alimpigia ili kuconfirm kuwa siku ya Jumamosi wakutane kwa ajili ya dina. Siku ilipofika akafatwa na kupelekwa saluni, kisha akapelekwa kuchagua nguo kwa ajili ya dina. Yaani hata Raymond hakuamini kama angependeza vile. Wakati yote yakiendelea walikuwa wakishutiwa pia. Baada ya kula na kunywa wakaingia kwenye maongezi mazito hasa kumuhusu baba wa Anita ambaye alifariki kwa ajali. Waliongea mambo mengi sana. Baada ya kula na kunywa, Raymond akaamua kumrudisha nyumbani kwao bwana binti, lakini pia alimshukuru sana kwa kukubali kukutana naye au kwenda kula naye dina.
Upande wa Radio Nigeria sasa, huku Amaira pamoja na Raymond ndio walikuwa gumzo siku hiyo, yani walizungumziwa sana kiasi kwamba kila mwanafunzi chuoni alikuwa akitazama tu video hiyo iliyosambaa kwa kasi kweli kweli. Anakuja Amaira moja kwa moja kwa Joshua na kumwomba msamaha ili urafiki wao uweze kurudi kwa sababu ni marafiki wa muda mrefu. Upande wa Raymond, huku anashindwa kabisa kupangilia vina, maana akili yake ilikuwa ikimwaza Amaira peke yake. Basi wakajiwekea mazoea. Raymond akawa anamfuata Amaira chuoni kila siku, kitu ambacho kilipelekea wanafunzi wengi kuhisi kwamba wako kwenye date, yani wako kwenye mahusiano. Huku Raymond akiwa tayari kufanya chochote kile kwa Amaira kwa sababu alishazama tayari kwenye penzi zito. Hali iliendelea mara kwa mara. Sasa siku moja Raymond akamletea Amaira zawadi. Amaira alipotazama akakataa kabisa kuipokea sababu ilikuwa ni ya gharama kupita kiasi. Huku akilalamika kuwa tayari ameshazawadiwa zawadi nyingi sana na alizompatia zinatosha. Raymond akamwambia kuwa anampenda sana na ni muda sasa, kwa hiyo hataki tena kuficha. Amaira alipigwa na butwaa, hakujibu chochote kile. Kesho yake akaenda kumwelezea Joshua kila kitu na Joshua ndo akaona kwa kuwa anampenda Amaira, akaona ndio muda wa kumharibia Raymond sasa. Baada ya chuo Amaira yuko na mawazo kupita kiasi. Mama yake alijitahidi sana kufanya awe sawa, lakini haikuwa vile ambavyo mama yake alitarajia. Simu iliita sana, lakini Amaira hakupokea. Upande wa pili Ray yupo mahala akatulia, anakuja meneja wake na kumhoji kwa sababu amekuwa ni mtu wa tofauti sana na kazi zake pia zimekuwa kama zimedorota hivi kutokana na kwamba yuko kwenye mahusiano. Usiku umefika, bado Ray anajaribu sana kupiga simu lakini hakupata majibu yoyote. Akajaribu kutuma message hadi za msamaha, lakini Amaira aliishia kuzisoma tu bila kujibu. Baada ya wiki moja kupita, Amaira na mama yake wako mezani wanakula. Mama akamuuliza anaendeleaje na Raymond, lakini Amaira alijibu kuwa sio marafiki tena kwa sababu alimtongoza. Mama alicheka sana kisha akauliza, kwani humpendi? Amaira akasema hatupo katika ulimwengu mmoja mimi na yeye, kwa sababu yeye ana pesa sana na mimi ni tofauti tu. Mama akamsihi asiache mbachao kwa msala upitao, maana yeye alishamkubali kabisa Ray na alimuona ni kijana mzuri sana na sio wa kumlazimisha. Ray anarudi anamkuta Amaira tayari yuko nyumbani kwake. Kabla ya maongezi wakakumbatiana. Kesho yake Amaira akamsimulia Joshua kila kitu pasi na kujua kuwa Joshua anampenda sana. Akiwa anaongea pembeni kulikuwa na mpambe, akaona akapeleka umbea chuo kizima. Joshua alifurahi sana usoni maana anataka Amaira awe na furaha siku zote. Hivyo akampongeza sana kuwa kwenye mahusiano mapya pamoja na Raymond. Baadaye Raymond akiwa anafanya zake mazoezi, anakuja meneja wake akiwa na habari mbaya sana, maana video zake zinasambaa akiwa na Amaira. Hali hiyo itayumbisha sana karia yake. Raymond alichanganyikiwa, zile jumbe zinamfikia na Amaira pia anakuwa haamini kabisa. Asubuhi Radio Nigeria wanaendelea kuongelea habari za Amaira pamoja na Raymond, na baadhi ya watu wakidai kwamba hawapo tena upande wake, yani umeshamunfollow tayari baada ya yeye kutoka na mwanafunzi wa chuo. Upande wa Raymond anakiri kuzama penzini, lakini meneja anamjia juu sana kwa sababu hilo penzi lake ndio litaharibu karia yake na litaharibu kila kitu. Anakuja Amaira kuzungumza na Ray, Ray anaondoka zake na kumwacha. Baadaye Ray akaingia live na akaanza kukataa taarifa za kujihusisha na mahusiano na Amaira, huku akidai kuwa alikuwa ni shabiki yake tu kama walivyokuwa mashabiki wengine, kwa hiyo hawezi kuwa na mahusiano naye. Zile taarifa zilikuwa ni za moto sana kwa wanafunzi ambao walikuwa hawampendi Amaira pale chuoni, lakini zilikuwa ni taarifa za kuumiza sana kwa Joshua kwa sababu alikuwa anampenda sana. Upande wa Amaira akiwa yuko zake room, anapokea simu kutoka kwa Joshua, ndo anamsanua kuhusu hiyo video ya Ray ya leo. Amaira alistaajabu. Mara mlango unagongwa, mama anafungua mlango anakutana na Ray na akamuomba akutane na binti yake. Amaira na Ray wakaketi kuzungumza, lakini Amaira alilalamika sana kwa kitu ambacho Ray amemfanyia, huku akimwambia kuwa hamuamini tena na aondoke nyumbani kwao. Ray aliomba msamaha huku akiahidi kufanya chochote kile kwa ajili yake. Amaira akamwambia aende live na kukiri kuwa wao wako kwenye mahusiano, lakini Ray alimwambia hataweza kufanya hivyo. Amaira akainuka na kuondoka zake na kumwambia aondoke kabisa nyumbani kwao. Maongezi yale yalifanya Amaira awaze sana, maana alishakataa mwanzoni licha ya Ray kumlazimisha. Amaira aliumia sana na alijikuta anachukia kila kitu. Ray hakuwa sawa kabisa, maana alimpenda sana Amaira. Hakuacha kutazama picha yake kwenye simu. Huku Amaira akiwa hana hamu ya mahusiano hata kidogo. Zile picha zote zilizobandika ukutani akazibandua zote, akiwa na majuto makubwa sana. Asubuhi kumekucha, Amaira akaenda zake chuoni. Mara anawekwa mtukati na maadui zake pale chuoni na kuanza kumuongelea mambo mabaya juu yake. Kwa hasira Amaira akaanza kupigana nao mpaka watu wengine wakaja kugombelezea. Anakuja Joshua kugombelezea, baadaye wanakaa pembeni kuzungumza. Joshua anamwambia Amaira kuwa anampenda sana, hali iliyofanya Amaira aondoke zake kwa hasira, maana aliona wote ni wale wale tu. Upande wa pili kazi ni ngumu sana, maana hawezi kufikiria tena mpaka meneja wake analalamika. Upande wa Amaira yuko zake nyumbani, mama yake anamliwaza juu ya kila kitu alichopitia na kumsihi asonge mbele. Kesho yake chuoni akaenda kuongea na Joshua kuwa anampenda, lakini sio kama vile ambavyo yeye anafikiria, yani sio kimahusiano, hivyo asije kabisa kuharibu urafiki wao. Joshua alielewa, hivyo alikuwa tayari kukubaliana na kila kitu.
Asubuhi kumekucha, Radio Nigeria kunapatikana ugeni sasa. Alikuwa Ray pamoja na meneja wake. Siku hiyo Ray alikiri kuwa alikuwa na mahusiano na Amaira na aliweka wazi kuwa kwa sababu za ubinafsi wake na kujali karia yake akajikuta anampoteza mtu ambaye alimpenda sana kwa dhati. Hivyo alijitahidi sana kumwomba msamaha pamoja na kutangaza uzinduzi wa nyimbo yake mpya, nyimbo ambayo aliandaa kwa ajili ya Amaira. Hivyo aliomba Amaira aweze kufika siku hiyo. Ilikuwa ni siku fulani vya Friday, yani bata lilikuwa linaanzia hapo. Joshua alikuwa anasikiliza radio, lakini wakati huo Amaira anakuja, kwa ikabidi waungane wote kwa pamoja. Amaira anamsikia Raymond akiwa anamhamasisha aje sana kwenye uzinduzi hiyo kwa sababu alikuwa anampenda sana. Joshua akamuuliza, "Je, utaenda?" Lakini Amaira akajibu kuwa haelewi, kwanza mpaka atulize kichwa. Siku hatimaye ikafikia. Watu walifurahi sana kumuona Raymond na akaimba pamoja nao kwa hisia sana. Akiwa anataka kuondoka tu, Amaira anakuja. Hakuamini kabisa kama Amaira angeweza kuja siku hiyo kwa sababu alikuwa anajua kabisa hataweza kumsamehe kutokana na kitu ambacho amemfanyia. Basi Amaira akamwambia kwamba mimi tayari nishakusamehe, kwa hiyo tuendelee tu na mambo mengine kama kawaida. Mimi na wewe tutakuwa kwenye mahusiano kwa sababu tayari watu washajua. Kwa hiyo Amaira akamsamehe Mwamba na kuungana kucheza naye pamoja kwa mapenzi yote, na hatimaye dunia nzima ikafahamu kuwa wao wako kwenye mahusiano. Kwa hivyo Celebrity Crush inaishia kama hivyo. Usisahau kusubscribe na kushare comment yako nasi kwa sababu tunajali sana maoni yako. Hii ni Dani Movie Recap. Mpaka wakati mwingine, chao.